Mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online, nikukaribishe uweze kufuatilia kile kilichofanyika Februari 21 mwaka 2025 katika viwanja vya shule ya sekondari Iluhya iliyopo katika kata ya Kishanje ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba, shule inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi.
Sikia ngoma sasa, inaitwa Les.
Ni katika hafla fupi ya kuwakaribisha wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 na kuwapongeza wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2024 waliofanya vizuri zaidi katika mtihani wao wa kidato cha nne kwa kupata daraja la kwanza na la pili. Katika hafla hiyo, mkuu wa shule Sr. Jerda Ebyalipima Shumuni amewakaribisha wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza na kuwapongeza wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2024.
Tunawakaribisheni Iluhya kwa niaba ya jumuiya nzima ya Iluhya, ninawakaribisha sana. Mjisikie mko huru. Siwezi kusema nyumbani. Nyumbani na shuleni pako tofauti, si ndio? Mjisikie huru, mjisikie furaha, tuko tayari kuwasaidia. Na tunatamani mwaka gani ambapo mtafanya mtihani wa kidato cha nne? Kumbe karibu hapa eti 2028, kesho kutwa hapa. Kwa kweli 2028, sasa 2029 tutawaita kama hawa, si ndio? Hapo na nina imani tutakuwa na division 1. Hawa ni 117, tutakuwa na division 1 kama 100 hivi, alafu najua watakuwa wameshaingia na wengine kama watu kama 10 hivi na 9 ndio watakuwa na division 2 tena za 18 mpaka 20, si ndio? Sinawezekana? Inawezekana kabisa. Soma kwa furaha, sisi tuko tayari kuwahudumia. Na kwa taarifa yenu, si nyinyi mlikuwepo eh? Hebu tuambie hawa ambao kuwepo. Ng'ombe ameanguka hajaanguka? Ameanguka. Mlimuona mkumuona? Kwa macho mangapi? Mawili. Basi tunamshukuru Mungu na tunawakaribisheni sana. Mkipata changamoto yoyote ile, tafadhali waone jopo hili hapa, tuko tayari kwa ajili ya kufanyaje, kuwasaidia. Tunatamani asipotee hata huyu, hata huyu, hata mmoja. Basi karibuni sana. Kwa hawa ambao walikuwa hapa mwaka 2024 wakafanya mtihani, wakatutangaza vizuri, wakapata division 1 na 2. Kwa kweli nilikuwa nimeahidi, si niliahidi? Na kwa kweli ahadi imenigharimu au imetugharimu, kwa sababu kila aliyekuwa anapiga simu hasemi sister nimefaulu, nipongeze kwa anasema sister, ahadi yetu. Na tunashukuru Mungu kwa pamoja sisi Iluhya tumeweza kuitimiza ahadi yetu. Tuliahidi kwamba wakipata division 1, 2 na 3, asiwepo wa 4 na 0, tutawakaribisha, tutawachinjia ng'ombe. Sasa kwa taarifa yenu, ng'ombe amefanyaje? Amechinjwa, mtaona wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawashukuru kwa ajili ya matokeo mazuri na tuna imani kwa matokeo yao Iluhya inaendelea kutangazwa. Kwa wale ambao hamkuwa na taarifa, na hawa ni mashahidi wachache, nafasi za kidato cha kwanza ziliisha mwezi wa 11.
Kutokana na ahadi aliyoiweka mkuu wa shule, ameweza kutoa zawadi kwa wanafunzi wawili waliofanya vizuri zaidi, ambapo mmoja alipata Division 1 ya point 7 na mwingine alipata Division 1 ya point 9. Hafla hiyo ilipambwa na vikundi mbalimbali vya burudani kama vile wazee wa Ngwasuma na kikundi cha ngoma za asili kutoka shuleni hapo.
Naona sasa mpaka form 1 wamesema tunakaribishwa kwenye mila za Kihaya. Acha twende. Jamani, Wahaya nini Wahaya? Aiona. Yaani ukisikia 2025 imevunja record.
1:30.
Na hizo ndo ngoma za asili za mkoa wa Kagera.
Tuhitimishe makala hii fupi kwa kumtazama Sr. Jerda Ebyalipima Shumuni akieleza kwa undani zaidi kuhusu shule ya sekondari Iluhya.
Shule yetu ni mchanganyiko wa wasichana na wavulana, na shule yetu ni ya mchepuo wa kilimo, licha ya kwamba tunafundisha masomo yote ya msingi 7 na yale mengine ya machaguo. Sisi tuna jumla ya masomo 11. Na tunashukuru Mungu, shule yetu inaendelea kufanya vizuri kwa masomo ya sanaa na sayansi, lakini pia kwenye masomo mengine kama haya ya kilimo na kompyuta. Shule yetu kwenye upande wa kilimo, kama tunavyojua kwamba sasa hivi kuna mitaala iliyoboreshwa, tunafanya vizuri. Wanafunzi wanajifunza namna ya kuandaa bustani za mboga mboga, lakini pia hata mashamba. Tuna bustani ya mboga mboga ambapo tunalima nyanya, biringanya, Chinese cabbage, karoti, vitunguu. Lakini sisi tunafuga pia, tuna mbuzi wengi wa kutosha, lakini na mashamba ya ndizi ambapo tuna uhakika kwa wiki wanafunzi kupata ndizi za kupika mara moja au ndizi za kuiva za kula kwa wali kama mara 3 kwa wiki. Tuna ndizi nzuri sana. Lakini pia ni shule ambayo inafanya vizuri kitaaluma miaka mingi mfululizo. Kwa mfano matokeo ya mwaka jana na mwaka juzi, tulikuwa mwaka 2022 tulikuwa na wanafunzi 87 wa kidato cha 4, ambapo tulikuwa na madaraja, tulikuwa na division 1 nyingi za kutosha, division 2 na 3. Na kwa kweli kwenye machaguo wanafunzi kati ya 87 wanafunzi 83 wote walichaguliwa kwenda kidato cha 5, na wachache sana kama 11 walikwenda vyuo vya kati. 2023 tulikuwa na wanafunzi 127. Kati ya hao 127 tulikuwa na division 1 43, tulikuwa na 2 69 na division 3 13, na wawili tu ndio walipata division 4, na zilikuwa ni 4 za 26. Kati ya hao watoto 127 wanafunzi 112 walichaguliwa kwenda kidato cha 5 na wale wachache ndio wakaenda vyuo vya kati. Na mwaka jana wanafunzi wetu wote tuliokuwa nao wamepata ufaulu wa division 1, 2 na 3. Hatuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amepata division 4 wala 0. Kwa hiyo tunategemea machaguo haya yalivyotoka kwenye selection, tunaamini kwamba watoto wetu wote watachaguliwa kwenda kidato cha 5 na vyuo vya kati. Basi pamoja na ufaulu huu wa kitaaluma, bado wanafunzi wanaendelea kufanya vizuri. Tuna bendi nzuri ya tarumbeta, wanafunzi wanaweza kujiajiri hata baada ya hapa. Lakini pia hata kwenye kilimo wanafunzi tunaamini kwamba watafanya vizuri, na sisi tumejikita kabisa kwenye mkondo wa amali na tunafanya kwa vitendo. Basi tunashukuru Dayosisi ya Kaskazini Magharibi kwa ajili ya shule hii nzuri ambayo imekuwa kimbilio kwa wazazi wengi, kwa sababu ada yetu ni nafuu na inalipika. Ada ni 1,100,000 na inalipwa kwa awamu 4 na matokeo ni mazuri. Tunaendelea kuongeza miundombinu kama nilivyokuonyesha, tumeongeza chumba cha kompyuta, lakini pia tumepanua kwa ajili ya chumba cha ofisi kingine kwa ajili ya watendakazi hasa walimu. Lakini pia tumejenga bwalo jingine, kwa sababu tulikuwa na bwalo jingine ambalo umeliona, sasa tumeongeza bwalo jingine la kisasa ambalo ni zuri, miundombinu inatosha, mabweni mazuri kabisa, kila mwanafunzi ana kitanda chake na godoro lake. Kwa kweli tunajitahidi sana, na kama ulivyoona shule yetu, ndani ya shule kuna kituo cha polisi wa serikali ambao wanatusaidia. Tuna imani kwamba shule yetu iko salama, pamoja na walinzi wa shule tulionao, lakini tuna kituo cha polisi ambao wanahakikisha kwamba tuko salama, na tunaamini hata Mungu ni mlinzi wetu.
Ni matumaini yangu kuwa umeweza kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu shule hii inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, inayofanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha pili na kidato cha nne ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla. Mimi ni Eliud Henry. Usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online.